Hi, kwa majina naitwa Gathiu, and in this video tutaangalia karatasi zenye zinatumikanga kuprint picha. Sasa karatasi ya kwanza tutaangalia ni hii karatasi inaitwa 4R. Sasa hii karatasi ya 4R ni karatasi yenye naweza sema tumezoea sana, juu hii ndio tuna print picha nayo sana, the everyday pictures like this one here. Hii picha ya harusi iko hapa. So this is the common size that we also put in an album. So hii naweza weka kwa album yangu hapa na inatoshea vizuri sana. So the 4R is basically the album size photo. But it's important to know the measurements. Juu sasa ukiingia kwa kompyuta yako ukienda ni kuprint picha, you might not find hii imeandikwa 4R. Lakini utapata umepatiwa dimensions za hii sasa 4R. And hii 4R, it measures 4 inches by 6 inches. So tukichukua picha yetu hapa, this is the 4R size. So it means the dimension from this point to this point, that's 4 inches by 6 inches going up. So this 4 by 6, that means 4 inches by 6 inches. Ama unaweza pata dimensions umepatiwa in millimeters. Millimeters ni 102 by 152 millimeters na centimeters ni 10.2 by 15.2 centimeters. So for our paper size, photo paper size, inakuanga unafaa kuwa unajua dimensions yake ni 4 inches by 6 inches, or simply 4 by 6 or 10 by 15 centimeters. Sometimes the points are ignored, the 10.2 by 15.2, and it's simply called the 10 by 15 centimeter size. Lakini ile size unasema ukinunua hizi karatasi, unasema unataka kuuziwa karatasi za 4R. Na vile umeona hii karatasi ya 4R inauzangwa kama rim. Kama hii rim ni ya Molo Paper na iko na 105 sheets. It's indicated here the number of sheets that are there. Something else about this photo size ni ati pia inakuanga na frame yake. So kuna hii small size frame, it's usually referred to as the small size frame. Kuna wale wanasema wanataka kuwekewa picha kwa frame, na ukiwekelea hii picha hapo, of course you have to disassemble the frame ndio uweke kwa glass, chini ya glass, but this is just for demonstration. Hii size ya frame, we call it the small size frame, inakuanga imetengenezewa hii picha ya size ya 4R. However, this small size frame can also fit an A5 photo size sized photo very well. Tuseme uprint picha yako na size ya A5, unaona inatoshea vizuri hapo. Niko na picha size ya A5 hapa. So hii picha of course ukitoa hii carton uweke hii picha chini ya glass, utaona ina fit vizuri pia kwa hii frame, the small size frame. So Kama unapenda ama customer wako anataka kuwekewa picha kwa frame na iache border, unaweza kumprintia picha hii dogo mweke hapo. Lakini kama tuseme anataka picha ijae kwa frame, this small size frame, una print picha ya A5. This is the A5 size, na A5 ni nusu ya A4 na inajaa kwa frame. Ukiweka kwa frame utaona imejaa vizuri sana kwa hiyo frame. So that is the 4R paper size and also the A5 paper size. You can use it to print photos. Now, the next size yenye inakuanga common sana kwa kuprint picha ni hii size ya 8 by 10. Lakini ukinunua karatasi ni ngumu sana usikie ati kuna karatasi ya 8 by 10. Zile karatasi hukua ni karatasi ya A4 kama hii yenye nimeprint picha nayo. Lakini sasa vile unafanya, una print tu picha yako na dimensions ya 8 inches by 10 inches on the A4 size paper kama vile nimefanya hapa. So ni kusema ukipima hii dimension, that will be 8 inches by 10 inches. 8 by 10. Alafu sasa unachukua, you can use a paper cutter to cut this paper. So ukisha print picha yako, unachukua paper cutter and you can just cut off the borders. So unachukua, you cut off this part and this other part here. So una print picha yako kwa A4, lakini unaikata, you cut the ends, the edges, unapata picha yako ya 8 by 10. Frame ya kwanza nataka tuangalie ni hii frame kubwa, the full size frame hii. So as you can see, hii size ya picha ya 8 inches by 10 inches ina fit vizuri kwa hii full size frame juu inaacha border ya white. Hii border ya white, a uniform border, na ni kaborder kanaonekana kanafanya hiyo picha ikae vizuri. It looks nice. So this is the 8 by 10 paper size na ni common. Kikuja ni kuprint, na ukienda kwa print kwa kompyuta yako utaona imelistiwa hapo as the 8 by 10 inches. Now this is the full size frame. Sasa kuna half size frame, it's usually referred to as the half size frame, na hii inatosheanga hii picha ya 8 by 10 without leaving a border. So kwa hii frame, if you don't want to leave a border, kama hutaki picha yako iachwe na border yoyote, or your client hataki border, hii picha ya 8 by 10 inatoshea vizuri sana kwa hii half size frame. It's made specially for that. So ukiweka inatoshea ka bila kuacha space. So kwa hii full size it leaves a very nice uniform border, but on this half size it fits kabisa. Now, apart from these frames, these are the ordinary frames. You also have these designs. Frames zinakujanga na design mingi, lakini size ni the same.
Hii nayo imetengenezwa kufit 8 by 10. Actually imeandikwa hapa. If you look at this, sort of reflection here. If you can read this, you'll see it's size 8 by 10. So ukiweka picha yako ita fit without leaving a border. But again, if you want to leave a border, you can put it on this full size photo frame. Full size photo frame, and it will leave a nice border at the end. At the end, and makes that photo look nice. So picha yako utaona imetokea bado vizuri. Sasa kitu ya mwisho nataka tuangalie kwa hizi mambo ya picha. Tumesema zile common paper sizes ni 4 by 6. 4 by 6 tumesema ni hii 4R, hii dogo ya album, na kuna hii ni 4 by 6 na hii nayo ni 8 by 10. Lakini unapata 8 by 10 tumesema tuna print kwa karatasi ya A4. Sasa kuna customer anaweza kuja, or pia wewe unaweza fikiria utaweka picha ya A4 kwa hii full size frame. Acha nitumie hii ordinary frame. Sasa ukiamua kuweka picha yako ya A4 kwa hii frame, full size frame, it doesn't look so nice. Kwa sababu itajaa hapa, alafu itaacha white space here and white space on the edge. That doesn't leave your frame looking so nice. Haikaangi vizuri sana. But as we say, the customer is always right. Kama hivyo ndivyo anataka, unamtolea hivyo. Lakini picha inatokeanga vizuri kwa frame kama hii, kama inaacha border. Kama inaacha hiyo border. Kama nataka ijae, afadhali umconvince, umtolee kwa hii frame ndogo, hii the half size frame, umtolee 8 by 10 yako itoshee hapo. Now that picha ikiwa imetoshea inakaa vizuri kuliko iache some space on the sides. Haikaangi vizuri. Pengine unajiuliza kwani hakunanga frame za A4, ati hiyo frame itatoshea A4 like exactly bila kuacha space on the sides. Juu unaona sasa A4 ukiweka hii any A4 size picture kwa hii frame inaacha space on the sides. Yes, kunazo. Kuna kuanga na frame za A4 na hizo frames zinatosheanga picha ya A4, inatoshea kabisa bila kuacha border. So inakuwa imesongeshwa, hii side imesongeshwa hadi hapa, so picha yako inajaa. Lakini frame za A4 si common sana. Ile muhimu ni kujua kufanya kazi na hii full size frame. Una print vizuri 8 by 10 yako, inaacha border moja safi hapo. Kama mtu anataka ijae, unatumia your half size, unaijaza hapo. And kama uko na capability ya kuprint picha sasa kubwa, kama uko na printer inaweza print picha kubwa kuliko A4, unaweza mprintia basi uijaze kwa hii full size frame. So that is all about kuweka picha kwa frame, and I believe you have grasped something from that lesson. Na sasa uko na knowledge ya mambo na picha vile zinawekwa kwa frame. Pia kuna wenye wanatakanga kuwekewa certificate kwa frame. Sasa for a certificate unaweza weka tu kwa Frame ya hii ya full size itatoshea vizuri, na kwa certificate hata ikiacha space huku haina shida, lakini kama ni picha haikai vizuri sana ikiwa inaacha space huku kwa sides. It's best to use an 8 by 10, or if you're not going to use an 8 by 10, utumie frame ya 8 by 10 yenye itatoshea hiyo picha. Now as a summary, tumesema tuko na hii picha ya 4R paper size, or that is the 4 by 6 inches, inaweza toshea kwa hii frame dogo, call it the small size frame. Na pia kama customer wako anataka ijae ama unataka picha imejaa kwa hii frame, unatumia size ya picha size ya A5 na inajaa kwa hii small size frame bila kuacha border yoyote. Haya, tumesema hiyo the next size yenye inakuanga common sana ni 8 by 10. Unaweza itumia kwa hii full size frame, na ukiweka kwa full size frame inaacha border, a very uniform border yenye inafanya hiyo picha ionekane ikikaa vizuri when it's hanged on the wall. Na kama mteja wako anataka ijae, you can use what you call the half size frame, ndio sasa ijae vile mteja wako anaweza kuwa akitaka. So that's it. Thank you for watching this video, and please consider becoming a subscriber, like the video, leave a comment. Thank you.